Naitwa Dr. Godfrey Kacholi, ni mhadhiri mwandamizi kutoka idara ya menejimenti ya mifumo ya afya kutoka shule ya utawala na menejimenti Chuo Kikuu Mzumbe. Katika mradi huu mimi ni mtafiti mkuu msaidizi, lakini pia nimepewa kitengo maalum cha kusimamia mafunzo ya programu ya Implementation Science yanayojumuisha washiriki kutoka katika mikoa mitatu ya Kagera, Shinyanga na Geita. Katika mradi huu au katika mafunzo haya tunashirikiana na Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na shirika la HPON, lakini tukifanya kwa karibu na wenzetu kutoka Chuo Kikuu cha California San Francisco nchini Marekani na Chuo Kikuu cha University of California Berkeley nchini Marekani. Na tunatarajia ndani ya mafunzo haya watajifunza mambo mengi yanayohusiana na namna gani ya kufanya tafiti tunazosema ni implementation science research. Watatumia tafiti hizi, mafunzo haya kujifunza mambo mbalimbali namna ya kufanya tafiti hizi, lakini mwisho wa siku wataenda kabisa kufanya hizi tafiti katika maeneo ambayo tutakuwa tumekubaliana nao kupitia mafunzo haya. Na baada ya mafunzo haya tunatarajia wataenda kufanya dissemination ya results watakazokuwa wamezipata katika mafunzo haya, lakini sisi tumepanga kwenda mbali zaidi. Kama mnavyofahamu baadhi yetu kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kina jono inaitwa East Africa Journal of Health Monitoring and Evaluation. Tunatarajia pia kutumia matokeo au findings za tafiti zao kuzipublish katika jono hiyo, na itakuwa published kama special issue ambayo itajumuisha takriban ya tafiti, jumla ya tafiti 7, na tunatarajia tafiti hizo zitaweza kuwa published ifikapo katikati ya mwaka 2025. Lakini mbali ya hapo, baada ya mafunzo haya tutakuja kurudi sasa kuona kufanya kama evaluation, kuona ni kwa namna gani sasa washiriki hawa wanayatumia hayo mafunzo kufanya tafiti katika maeneo yao au katika maeneo mbalimbali. Kama tunavyojua, watumishi wa umma wanayo nafasi pia ya kuhama kutoka kituo kimoja na kwenda kingine, lakini hii kwa sababu ni cohort ya kwanza, tutaifuatilia kuona ni namna gani wanatumia ujuzi huu kufanya tafiti katika maeneo hayo ili ziweze kusaidia katika kuboresha huduma za afya.